Unaweza ukaona mtu Henoko alikuwa namna gani? Huyu alikuwa ni nabii. Biblia imenyamaza kimya kueleza sifa zake sana, lakini hizo sifa ndizo naweza kuambia alikuwa nazo. Anatabiri tangu miaka ile mtu wa saba kuhusiana na Masia, ujio wake kuja kuhukumu watu wenye tabia hizo, watu wenye kiburi, watu wenye kulalamika na manunguniko, watu wenye masengenyo na watu wenye maneno magumu ya kunena vibaya juu ya Mungu. Unaweza ukaona wewe uko katika nafasi gani? Hukumu itakuja kwa watu wa aina hii. Akiyatamka kama nabii, maana yake yeye hakuwamo katika yale, hakuwamo katika hayo matendo, hakutenda hayo. Ndani yake hakukuwa na manunguniko, ndani yake hakuwa na malalamiko, ndani yake masengenyo hamna, kiburi hakikuwapo ndani yake. Anasema Masia anakuja na ufalme. Akisimama juu anakuja kuhukumu kila mwenye tabia hizi. Tujifahamu. Je, unyakuo aliopata Henoko utaupata wewe? Je, hizi tabia za watu hao wanakuja kuhukumiwa, wewe unahisi hauna hata moja? Henoko akiwa msafi, maana haya yote aliona ni dhambi, hakuyatenda. Ndio maana anawatabiria watu kwamba wanakuja kwa hukumu Masia. Kwa wakati huu ambao tunausubiri sisi, anakuja Masia, mtu wa saba kutoka kwa Adamu, anakuja kunena habari za ujio wa Masia, hukumu. Hakuwanenea kwamba atakuja Masia awaokoe, lakini aliwaambia kuna hukumu inakuja. Habari za Masia tumezisikia, alizaliwa, tunasherehekea kila siku, huenda ni sawa au sio sawa, lakini watu wanajua Masia yupo na alizaliwa na akasema atarudi. Henoko hamjui Musa, hamjui Ibrahimu, hamjui nani. Anawaambia habari za Masia anakuja kuhukumu. Unaweza kuona ni namna gani inatisha. Hukumu hiyo ambayo utahukumiwa itakuwa ni ya haki, kwa kuwa yote ulishasikia, namna zote ulishazisikia, tabia zote ushazisikia, ila wewe tu kile kiburi cha uzima ndicho kinachokusonga. Tunasubiri tumtafute Mungu tunapopata shida, sio mbaya. Tunasubiri tumtafute Mungu pale tunapopata matatizo, sio mbaya. Lakini je, Emmanuel atakapokuja atakuta ndani yako? Atakuta bado unamngojea ukiwa msafi? Au atakuta wewe ushakuwa muovu, ni mchafu? Utajificha? Wewe ujiulize mwenyewe kwamba uko wapi. Anahitaji kutembea na wewe. Mungu yeye furaha yake ni kutembea na wewe. Mungu yeye furaha yake ni kutembea na wewe. Tunaona katika kitabu cha Kutoka kuanzia ile sura ya 33 mstari wa 12 unashuka pale, ile mambo anamwambia Musa, anaona umuhimu wa kutembea na Mungu. Lakini Mungu akamwambia kwenye mstari wa 5 pale juu, anamwambia kwamba nikitembea na nyinyi dakika moja tu mimi nitawaua, kwa sababu nyinyi ni shingo ngumu. Yesu asifiwe. Kipindi tunataka kwamba Mungu shuka, shuka, inabidi ujiulize kwanza, hivi Mungu akishuka unaweza ukaishi? Yesu asifiwe. Wewe unasema Mungu shuka, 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 akishuka hapa unaweza ukaishi? Musa anaambiwa, Mungu anamwambia hawa jamaa walivyo na shingo ngumu, unataka mimi niende nao? Nikishuka hapo hakuna anaishi, watakufa. Kwa yamkini matatizo yako na changamoto zako na wewe kuwa mbali na Mungu ni usalama wako. Bwana asifiwe. Ili utengeneze vizuri. Leo akishuka hauwezi kuishi. Huwezi kuishi. Soma mstari wa 5 pale.